Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamiji Fahamu Dini Yako, leo insha Allah mada itakuwa hukmu ya mtoto wa zina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'anul Karim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Suratul Isra, wala taqrabu zina, wala musikurubie zina. Mwenyezi Mungu hakusema wala taznu, kuonesha kwamba ni dhambi kubwa. Mwenyezi Mungu atuambia wala taqrabu zina, wala musikurubie zina, innahu kana fahishatan, hakika hiyo zina ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia mbaya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi yake, bashiri zani bilfaqri walau ba'da hin, mpe bishara ya yule ambaye kwamba mwenye kufanya uzinifu, mpe bishara ya ufukara walau ba'da hin, hata kama ni baada ya muda. Kwa hivyo ndugu Waislamu, zina ni dhambi katika madhambi makubwa katika Uislamu. Kabla hatujaingia katika mada, kuna vitu vitatu ambavyo kwamba ni muhimu lazima muvijue ndugu Waislamu. Kitu cha kwanza ni hizi ara alfiqhiyya ama hukmu alfiqhiyya ama qaulu alfuqaha. Haya maneno ya wanavyuoni ama rai za wanavyuoni. Rai za wanavyuoni, haya ni maneno ya wanavyuoni ambao kwamba kulingana na jitihadi zao na kulingana na elimu yao na kulingana na ufahamu wao. Hakuna hata mmoja katika hawa wanavyuoni katika hizi rai zao, hakuna hata mmoja wao alioteremkiwa na Jibril akaambiwa sema hivi, hivi usiseme, hivi ni sawa, hivi si sawa. Hakuna hata mmoja. Hizi zote ni ijtihadi zao kulingana na elimu yao na ufahamu wao. Na wote hawa wanaotoa rai sio kwamba ni watu wa kawaida, la, ni wanavyuoni ambao kwamba walozama katika ilmu ya dini. Jambo la pili ni kumnasibisha rai kwa mwenyewe. Vipi? Ikiwa rai ni ya Imamu Shafi'i, ni lazima umnasibishe mwenyewe, uambie watu kwamba hii ni rai ya Imamu Shafi'i. Ikiwa ni rai ya Imamu Malik, ni lazima uambie watu kwamba hii ninayosema ni rai ya Imamu Malik. Ikiwa rai ni yako wewe, lazima uambie kwamba hii ni rai yangu mimi. Lakini umnasibishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama umnasibishe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndo amesema, hapo itakuwa umefanya makosa. Ndio kwenye Sahihi Muslim Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akituma majeshi huambia, wa idha hasarta ahla alhisni faaraduka an tunzilhum ala hukmi llah fala tunzilhum ala hukmi llah walakin anzilhum ala hukmika anta fa innaka la tadri atusibu hukmu llaha fihim am la. Maana ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam atujulisha kwamba wakati unapotoa rai yoyote usimnasibishe Mwenyezi Mungu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rai kama ni yako, waambie watu hii ni rai yangu, na rai kama ni ya mwingine, mtaje yule mtu, mwambie hii ni rai ya mtu fulani, lakini usimnasibishe Mwenyezi Mungu ukasema hii rai, hii maneno haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo alosema. Fa innaka la tadri atusibu hukmullah au la, wewe hujui kwamba utakuwa umepata kwa kusema kwamba hii aliyosema ni Mwenyezi Mungu ama la. Maanake ara alfuqaha sio kwamba wao wana hakika 100% kwamba wamepata. Sasa umnasibishe Mwenyezi Mungu katika rai ya fuqaha, useme Mwenyezi Mungu ametuamrisha, Mwenyezi Mungu ameharamisha hili, Mwenyezi Mungu amehalalisha hili, na ili hali ni rai za wanavyuoni. Ikiwa amekosa, itakuwa mnasibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa. Kwa hivyo rai yoyote katika hukmu alfiqhiyya anasibishwe mwenyewe. Jambo la tatu, pengine watu huuliza kwa nini wanavyuoni wamekhtalifiana. Moja katika sababu za kukhtalifiana wanavyuoni ni kwamba Qur'anul Karim haina maana moja, yani aya iliyoko ndani ya Qur'anul Karim haina maana moja, iko na maani, yani maana nyingi. Hadithi ni moja, lakini maana tafsiri yake na maana ni nyingi. Ndio kakuta wanavyuoni wamekhtalifiana. Nitawatolea mfano mmoja katika aya tunaqdhi al-udhu, aya ya kutangua udhu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'anul Karim atuambia au lamastumun nisaa. Hii aya au lamastumun nisaa, ma maana almulamasa? Hapa ma maana almulamasa? Wanavyuoni wa chuo cha Malikia watuambia unapomshika mwanamke, yani ngozi ya mwanamke na mwanamume zinapogusana, iwe kwenye kizuizi ama sio kwenye kizuizi, yani kuwe na kizuizi ama kuwe hakuna kizuizi, maadamu wameshikana ngozi ya mume na mke kwa shahwa, kwa matamanio, basi udhu wao umevunjika. Hii maana ya aulamastumun nisa wanaosema wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Imam Malik. Angalia Jamhurul Fuqaha wasema nini? Wao wasema la, maana au lamastumun nisa ni mwanamke anapogusana ngozi na mwanamume zitagusana, iwe hata sio kwa shahwa, maadamu zimegusana hawana udhu. Msikize naye Muhammad bin Hasan al-Shaibani, huyu aliotoka katika chuo cha Imamu Abu Hanifa, naye asema nini? Awaambia la, nyinyi mmefahamu makosa. Au lamastumun nisaa ni kuingiliana wanawake kwa kitendo cha mapenzi. Wanapoingiliana basi udhu, kama wana udhu, udhu shavundika mpaka katadhe tena. Sasa angalia aya moja ina maana ngapi? Ndio unakuta wanavyuoni wamekhtalifiana. Aya ni ile ile, lakini maana watu wanakhtalifiana kulingana na ufahamu wa kila mtu ana ufahamu wake, na kila mtu ana akili yake, na kila mtu ana ilmu kwa kiwango chake. Tuingie katika mada yetu ya leo, HUKMU YA MTOTO WA ZINA. Mume na mke hawajauana wakafanya kitendo cha zina, mwanamke akashika mimba, yule mtoto hunasibishwa nani? Hii ndiyo mada yetu ya leo. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. 96% ya wanavyuoni wao wasema yunasabu lizania wala yunasabu lizani. Jamhurul Fuqaha wao wasema yule mtoto hunasibishwa na yule mama wala hanasibishwi na baba, maadamu ni kitendo cha zina. Kwa hivyo sisi hatutambui mtoto anasibishwa na mamake, baba hayumo. Kwa hivyo masulia yote ayatukue yule mama, baba maadamu ni zina, wala takrabu zina, wewe unkwenda kufanya kitendo hicho cha zina. Kwa hivyo mtoto amepata mimba, mtoto anasibishwa na mama, hanasibishwi na baba. Na wengine wasema hata hufai kusema kwamba hii mimba ya nani. Kwa hivyo mtoto yanasibishwa kwa mama, sio kwa baba, baba ende zake. Hii ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Tuangalie rai ya pili.
Rai ya pili ni rai ilosemwa na Hasanul Basri, Al-Imamu Hasanul Basri. Huyo Al-Imamu Hasanul Basri amezaliwa mwaka wa 21 Hijiria na Mtume amekufa mwaka 11 Hijiria. Ni mmoja katika tabi'in wakubwa, wanavyuoni wakubwa. Rai hii amesema Hasanul Basri na Muhammad ibn Sirin, naye ni katika tabi'in wanavyuoni wakubwa, na Imamu Sha'bi na Imamu Nakhi na Suleiman ibn Yasar na Urwa ibn Zubair na baadhi ya wanavyuoni wa Malikia. Wao wasema yunasabu lizani liannahu sahibul ma, yule mtoto hunasibishwa lizani na yule mume ambaye atakuwa ni baba, liannahu sahibul maa, kwa sababu yule ndiye chanzo, ndiye mwenye maji. Maadamu yeye ndio mwenye maji, basi anasibishwe yeye. Kwa nini anasibishwe yule mke, asinasibishwe huyu mume? Kwa nini asitukue masulia huyu mume, awatiwe yule mwanamke peke yake masulia? Hii ni rai ya hawa masahaba, hawa tabiina walio wakubwa na baadhi ya Malikia wasema kwamba yunasabu, hunasibishwa li sahibil ma, kwa yule ambaye kwamba alotoa maji ambaye ni mume. Na wao wasema kwamba nasaba kwa baba ni kwa walidia, sio kwa akdi. Jamhurul fuqaha wasema nasaba kwa upande wa baba, kunasibishwa mtoto kwa upande wa baba huwa ni lazima kuwe ni katika akdi, yani iwe kuna ndoa, yani wamezaana kihalali, basi atanasibishwa na baba. Lakini maadamu ni nje ya ndoa, ni zina, la, hawanasibishi. Hao wa pili wawasema la, nasaba ni kwa walidia. Nini maana walidia? Walidia yani wazazi. Huyu ni mzazi maadamu maji ni yake na huyu ndo alishika mimba, kwa hivyo ni walidia, hawa ni wazazi, kwa hivyo wanasibishwa na atukue majukumu maadamu yeye ni mzazi na sahibul maa. Kwa hivyo yule mtoto yeye ndiye masulia kumwangalia na kila kitu. Dalili yao ni aya katika Qur'anul Karim, aya inayosema walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf. Wasema wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa 'ala al-mawludi, hakusema wa 'ala al-abu, wa 'ala al-mauludi, yani nani juu ya yule baba ambaye ni mzazi, baba mzazi. Mwenyezi Mungu hapa hakusema wa 'ala al-abu, maanake abu kuna ihtimali pengine ni baba mlezi ama baba wa kambo, lakini kumekuja kilma cha mauludi ambayo cha walidi. Unaposema walidi huwa ni baba mzazi yule alokuzaa, sahibul ma. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu asema wa ala almauludi lahu rizquhunna, na ni juu ya yule baba mzazi kumpa riziki mke chakula, wa kiswatuhunna, na kumvesha, bilma'rufi, kwa wema. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea, la tudhara walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi, yani asitiwe kwenye tabu yule mama kwa mwanawe na wala yule baba mzazi kwa mwanawe, wasiwekwe kwenye tabu yoyote. Kwa hivyo hii ni dalili yao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ameonesha walidia. Hii ni dalili yao ya kwanza. Dalili yao ya pili ni ile hadithi iliyoko katika Bukhari na Muslim an Anas bin Malik. Anas bin Malik, kiswa kirefu hichi tutakifupisha, tutaangalia zile lengo letu katika hii mada. Anas bin Malik asema kuna sahaba anaitwa Hilal ibn Umayya. Huyo Hilal ibn Umayya alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia kwamba mke wake amezini na mtu wa nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita mke wake, ikabidi waapishwe. Mke alikataa kwamba hakufanya kitendo cha zina, ikabidi walishwe yamini, Ukalishwa yamini kwamba huyu hakufanya na huyu amefanya, kwamba huyu ni mkweli na huyu ni mrongo, ukalishwa yamini. Baada ya kulishwa yamini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, absiruha, yani mwangalieni, fa in jaat bihi abyadhu, akiwa atakuja mtoto abyadhu sabtan, yani akiwa atazaa, alikuwa hajazaa bado. Mtume amwambia sahaba, mwangalieni, lau atazaa mtoto abyadhu sabtan, mtoto mweupe mwenye nyele singa, fahuwa lizaujiha, basi huyo ni wa mumewe. Wa in jaat bihi akhalu ja'dan fahuwa lilladhi ramaha bihi, na ikiwa atazaa mtoto mweusi alafu nyele zake sio singa, basi huyo ni wa yule ambaye kwamba alomsingizia, ambaye anamdhania kwamba amezini naye, ambaye ni yule anaitwa Ibn Shuraik. Alipozaliwa mtoto, mtoto amezaliwa akiwa mweusi. Alipozaliwa kuwa mtoto ni mweusi, kwamba sio ni mtoto wa Shuraik yule ambaye kwamba alozini naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laula al-aymanu lakana li wala hashanu, yani ana bahati sana, lau siamini basi najua mimi vile ningemfanya. Hii ni dalili yao wasema kwamba angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia shabh, yani anaangalia kufanana, mtoto amefanana na babake ili apewe majukumu. Kwa hivyo wasema kwamba mtoto anaangalia Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu yuangalia shabihi, kufanana. Rai nyingine ni rai katika Bukhari na Muslim pia, an Aisha. Aisha elezea asema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo aliingia yuko na furaha sana. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na furaha, na Aisha akamuuliza, mbona leo uko na furaha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, leo nimetatua matatizo makubwa. Matatizo gani? Matatizo yenyewe ni ya Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid, mtoto wake ambaye ni Zaid, ambaye Usama babake ambaye ni Zaid, watu walikuwa wakimsema Usama alikuwa mweusi na babake Zaid alikuwa mweupe. Ikawa kila mahali watu wamsema, angalia huyu mweusi babake mweupe, huyu si mwanawe, huyu si mwanawe wa halali. Ikawa zile habari zimeenea katika ule mji. Mtume sallallahu alaihi wasallam likamkera lile jambo kwamba hii sasa ni fitna hii iliyoko. Mwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotatua matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtukua Osama na akamtukua na Zaid, akawaweka pamoja. Kisha akamleta bwana anaitwa Mujaziz al-Mudlaji. Huyu bwana ni wa kutoka ni wa Bani Mudlaji. Hawa Bani Mudlaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewapa elimu ya kujua nasaba za watu. Yaani ukija akiwekewa mtu watu wawili alafu waambiwe hawa waangalie hawa, basi atasema hawa ni ndugu, ama kama si ndugu hawa si ndugu. Wana vitu wanaangalia, ni ilmu Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa hawa Bani Mudlaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda akamwita huyu Mujaziz al-Mujladi. Alipomwita akawa amewaweka Osama na Zaid, akawafinika uso wao. Alipowafinika ule uso wakawa haonekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha yule Mujaziz Mujladi aje. Akaingia yule Mujaziz. Alipoingia ikawa miguu ndio iko wazi. Mujaziz alipoingia akasema, hadhihi alaqdamu ba'dhuha min ba'd, haya maguu haya, huyu ni baba na mtoto huyu. Aliposema vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga takbir.
Ya kufurahi kwamba ametatua tatizo kama lile. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotatua matatizo. Wakati huo ulikuwa hakuna DNA. Lau kungekuwa na DNA mara moja tungejua huyu ni babake ama si babake. Lakini hii ni dalili ya hawa wanaonesha kwamba angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia shabha baina ya mtoto na baba ili wajue nasaba zao. Hizi ni dalili zao. Hawa wanaosema kwamba yunasabu, hunasibishwa lizani liannahu sahibul ma. Twende kwenye rai ya tatu ambayo ni rai muhimu sana ndugu Waislamu. Rai ya tatu ni rai ya wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Abu Hanifa. Wao wasema nini? Wao wasema lau tazawaja zani qabla lahdha yunassabu lahu. Wanavyuoni wa Abu Hanifa wasema kwamba lau atamuoa yule alozini ambaye ni mwanamume, lau atamuoa baada ya kumtia mimba, lau atamuoa kabla lahdha, yani kabla ya kuzaa kwa siku moja tu, yunasabu lahu, hunasibishwa yeye, yani hunasibishwa babake. Yani lau atamuoa kabla ya lahdha, yani baada washaingiliana, ambao ni kitendo cha zina, akashika mimba, lau atamuoa kabla ya siku moja tu kuzaa, yunasabu lahu, hunasibishwa kwa babake, na ni sheria kulingana na rai ya nani? Ya wanavyuoni wa Abu Hanifa. Na ndiyo Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma aliulizwa, arrajulu yazni bilmar'ati fatahmilu minhu thumma yatazawajuha. Abdullah ibn Abbas yaulizwa, mtu azini na mwanamke kisha ashike mimba kisha amuoe. Sikiza jawabu la Abdullah ibn Abbas alilomjibu huyu bwana, amwambia awwalu amriha sifah wa akhiruhu nikah, mwanzo wa hilo jambo sifah, ilikuwa ni zina, wa akhiruhu nikah, na mwisho wake wamefunga ndoa, wameoana. Abdullah ibn Mas'udi aulizwa swali hilo hilo, asema nini? Alipoulizwa swali kama hilo akasema, kasoma aya iliyoko katika Qur'anul Karim ikisema, huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi wa ya'fu anis sayyiat, yani yeye Mwenyezi Mungu yaqbalu taubata an ibadihi, hukubali toba kwa waja wake, wa ya'fu anis sayyiati, na ni mwenye kusamehe yale makosa ya mtu anayafanya. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi ni rai tatu, na sio kwamba utasema pengine yashajiisha jambo la zina. La, sio hivyo. Sisi tuko katika hali ya kumuhami huyu mtoto. Mtoto ana dhambi gani? Walo na dhambi ni wazazi walofanya lile dhambi. Kwa nini tumtie mtoto? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wala taziru waziratan wizra ukhra, dhambi la huyu halimfalii huyu. Mtoto ana dhambi gani? Mtoto yataka himaya, mtoto ataka kulewa, mtoto ataka kuelimishwa, mtoto yataka parental love. Sisi tuko kwa mtoto awe ni mwenye kupata mahaba ya wazazi na apate kupata malezi ya baba na mama. Kwa hivyo hizi ndio rai tatu ambazo kwamba wanavyuoni wetu mu'tabirin wamejitahidi wakatuletea rai kama hizo, na wewe ile rai unayoiona kwamba imekunasibu wewe uifuate, na ile rai waona haikunasibu wewe, basi Waiwacha. Na wanavyuoni wetu wote waliotoa hizo rai, hakuna alokulazimu kwamba wewe ufuate rai yangu na usifuate rai ya mwingine. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.